Tumelaaniwa na mambo ya lami na sijui, na sisi ndio wapenzo watu wanapenda baba kuliko kila mtu na serikali yote. Sisi ndio tunapenda. Hawa watu walikuwa na shida kidogo, wanasema kwamba kuna wakora walibadilisha mashamba huko katika pande ya Ogwethi na kutoa title deed na kuweka jua ingine. Kwa ajili ya hiyo watu wanafikiri ati siku ile baba atakuwa rais wa Kenya ati atanyang'anya Wamasai shamba zao. Wale waisi walifanya hivyo ni Tunai, yeye ndiye alifanya hivyo. Alibadilisha akaweka mashamba ya watu wengine, alafu akasema anadanganya watu hapa. Baba ndio atakuja kuwachungia mali yenu Masai kutoka hapa mpaka kwa Samburu. Jambo lingine ni barabara ya lami. Ulikuwa mmepanga tuwe na barabara ya East Africa ambayo inatoka Migori ije mpaka Kianja, ije Kilgoris, alafu inaingia C13. Na wewe mwenyewe ulikuwa umepanga na umepanga hizo zote, lakini bahati mbaya hukuchukua. Mungu ambaye anatujali anajua kwamba wakati huu, wakati yetu umefika, tutakuwa na rais wetu, tunakuwa na kiongozi wa maana anapenda jamii ya Masai. Mambo ya shamba zetu haitakuwa na shida, mambo ya barabara zetu haitakuwa na shida, mambo ya maji ambayo inaanza kuwa shida hapa vile vile itatatuliwa. Tuko na mvua mingi sana hapa. Ile kitu ambayo hatuna, mheshimiwa mtarajiwa rais, ni madams kubwa ya kuweka maji alafu inawekwa kwa machines na kupelekwa kwa mashamba ama kwa shamba, kwa boma za watu. Tuko na uwezo ya kuwa na maji ya kutosha sisi wote. Hiyo ndio mambo ambayo tutakuja kueleza baba wakati akichukua uongozi, kwa maana anajua na anafahamu. Ingine unaona hii secondary school hapa. This secondary school ilikuwa darasa tatu. Nimejenga a full fledged secondary school boarding, na nikagawa nikajenga a girls secondary school fully ambayo iko hapa, iko na lab na nini. Nikajenga a primary school ambayo kuna watoto zaidi ya 1000 hapa. Kwa hivyo hawa ni wamesoma kwa mashule zangu hapa wote. Wenyewe mjesho alikuwa lorika. Anaiyoja. Iya. Ama na orpayian egira ninye alo aeng'iyeng'a duake naa tena kipindi ya mwisho. Mijojo kwaheri baba. Peki jamani yoko baba. Unajua baba ni baba ya Kenya. Mimi ni baba ya watu hapa. Mimi ndio baba ya watu hapa. Okay. Kwa hivyo asante sana, sitaongea mengi, nataka tufupishe kwa ajili baba baada ako na mradi mwingine kwenda kufanya. Nafikiri nitaita Junet. Wewe endesha hii kipindi sasa haraka.
Aya, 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 Enasain oye! Enasain oye! Mmetokea kwa wingi eh? Eh? Sasa tunasema tarehe 9 mwezi wa 8, rais ni nani? Rais ni Raila Amolo. Mmeshika rada kabisa. Sasa kuna wageni wengi wamekuja na baba. Nataka niwaite wasalimie moja moja ili baba tena aende aongee na watu huko Lolgorian. Sawa sawa? Wangapi wamefurahi kuona baba leo? Nione kwa mkono. Sasa nataka kuanza na mheshimiwa hapa anaitwa Oibo. Oibo Morintat. Mheshimiwa karibu.
Tusalimiane. Azimio, inawezekana. Azimio, enda supa pookin, irara supati, ong'ai ong'ai. Nikisema ong'ai ni Jojo baba manager. Irara supati, ong'ai ong'ai, engela nasinyo Oibo. Irara supati, ong'ai ong'ai. Junet, karibu Enosaen. Baba, tunasema asante. Karibu sana, hawa ni watu wako hapa Enosaen. Watu wamesema kwamba kura zote ni kwa baba, sivyo? Baba ametoa ticket inaitwa baba na nani? Baba na baba na. Hiyo ticket iko namna gani? Si ni State House? State House. Baba wapi? Baba wapi? Alafu baba akiwa State House lazima tumpatie vijana ngangari kama Oibo waende wamchukie pale bungeni. Oibo wapi? Oibo wapi? Na baba, tunahakikishia sisi tutadeliver kura ya Kilgoris, MP, tutadeliver Senate, tutadeliver governor na deliver president. Asante sana.
Haya, wapi kijana anaitwa Kiserema? Kuja uongee kwa niaba ya vijana, vijana ya hapa yote.
Asante sana. Nikisema harambee tunasema Azimio, sawa sawa. Nikisema baba mnasema Steta. Nikisema Kenta mnasema gava. Harambee! Harambee! Baba! Baba! Kenta! Asante sana. Ya kitu yenye mimi nasema Mheshimiwa Raila Odinga, karibu huko Narok County na karibu kwa Kenya. Sisi kama vijana wa Narok County na Kenya kwa nzima tumeelewana liwe liwalo, kushoto kulia, tutasimama nayo mpaka ukuwe president tarehe 9 mwezi wa 8 this year. Ya mwisho, sisi kama vijana, sisi ndio hatuna kazi, sisi ndio hatuna pesa mfukoni, sisi ndio hatupati access to government procurement opportunities. Na sisi tunaomba wewe ukiingia serikali, kumbuka vijana kwa serikali yako. Ya mwisho naomba baba, hii barabara yenye inatoka kuanzia Kilgoris kupita Noasaen kwenda Sikawa na kwenda mpaka huko Ogwedi huko Migori County, utuwekee lami, ndio kwamba hata watu wako wa Migori County wakitaka kukutembelea huko Nairobi State House wapitie tu hapa karibu, wafike haraka, si ni hivyo? Sasa mimi sina mengi ya kusema, na kura ya governor sema sisi vijana tupee nani? Ole Kenta, si ndio? Hebu nione mkono ya Kenta, mkono ya Kenta na mkono ya baba. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Kwa niaba ya mama kuja useme kitu mama. Wacha mama aseme dakika moja. Unajua mwaka hii baba amesema ni mwaka ya mama, ni mwaka ya wamama. Wacha mama aseme.
Amjambo wote. Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio, Azimio. Kwa majina baba naitwa Naomi Ndiwas. Mimi ni aspirant wa MCA wa chama ya ODM hapa Enosaen. Mnasemaje? Nikisema Raila wapi, mnasema State House. Raila wapi? Raila wapi? Raila wapi? Ninawaambia wakaaji wote wa Enosaen, makura yote tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya Raila Amolo Odinga. Baba, mimi ninasema ninakushukuru sana kwa ile nafasi umetupea kama wamama, kama deputy president. Wamama mupo? Mupo? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Tumeshukuru sana baba, karibu Enosaen. Ninakuomba ombi moja. In Narok County, I am only lady nimesimama kwa MCA. Naomba unishike mkono na pia nifike mahali Martha Karua amefika. Nimeshukuru sana. Mfanye hivi.
Simama hapa, simama hapa. Yeye ndio mama amesimama MCA na amepewa ticket na ODM. Mmeona vile mama baba anapenda wamama. Hata huyu amepewa ticket direct ya ODM bila kupingwa. Asante sana. Haya, tuko hapa na Dalton Konchela, mheshimiwa, dakika moja. Mheshimiwa Dalton Konchela ambaye anataka bunge hapa.
Asante sana Mheshimiwa Junet. Your Excellency the fifth, wabunge walioko hapa, seneta wetu, governor wetu na wananchi wa Enosaen, hamjamboni nyote. Hebu tusalamiane kwa kuinua mkono, tusalamiane. Nikisema harambee mnasema Azimio, sivyo? Alafu Azimio tunasema baba, and then nikisema baba mnasema State House, sawa? Harambee! Harambee! Azimio! Azimio! Bas, sasa tunasema baba ni State House, sawa? Nikisema baba mnasema State House. Baba! Baba! Na Ole Kenta governor, Ole Kenta! Mheshimiwa baba, karibu Enosaen. Hapa ndio mahali ya wakulima kwa upande ya Masai. Tuko na factories na shida tuko naye zaidi ni miwa kukatwa inakaa sasa karibu miezi 30. Ndio tunasema tunahitaji factory nyingine na utasaidia. Ya pili baba, karibu hapa ni kwako. Hata hapa ndio mahali ambayo wewe mwenyewe ulikuwa na kura nyingi zaidi. Na tunasema wakati huu tarehe 9 Mwezi wa 8 sisi sote tumesema tutapigia baba kura, si ndivyo? Tumekubaliana. Tumesema pia tutapigia Ole Kenta kama gavana wetu. Tumekubaliana. Semeni Kenta juu. Ole Kenta juu. Na basi kama mimi sasa, hebu kidogo na mimi naomba kiti ya, hebu kidogo vijana, kidogo kidogo. Mimi naomba kiti ya bunge ya Kilgoris constituency nije niwahudumie kama mbunge wenu. Na kama Enoosaen, hapa ndio nyumbani, hapa ndio nilisomea, na hapa ndio tumerudi sasa kuhudumia kazi ya wananchi. Tukiwa na baba mbele yetu, yote ambayo tunataka itafanyika. So tuwe pamoja, mambo ya barabara Ogweti Angaka itakuwa yote itakuwa sawa sawa. Asanteni sana.
Haya, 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 Enoosaen oye! Dakika moja MCA ya hapa sahia, dakika moja peke yake mzee. Huyu ndio sitting MCA ya hapa. Ama ya zamani?
Basi Mheshimiwa Rais wa tano wa Kenya Bwana Amolo Odinga, hapa ni nyumbani kwako. Nafikiri ya kwamba ulianza hapa bila kuwa na secondary hapa, ukatupatia kompyuta, watoto wetu wapate kusoma, wajue hali ya kompyuta iko namna gani katika Kenya. Nafikiri ya kwamba Mheshimiwa Rais, hapa ni kwako. Tunataka kuambia ukiona hawa Wamasai, hii kura zao zote utaweka mfukoni. Hebu muinue mkono mtu yoyote ambaye anasema Baba State House. Baba State House.
Asante. Asante mzee.
Kenta County. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, hapa hawa watu wako na shida mingi. Wako na factory hapa. Miwa wa hapa ni miwa nyingi sana. Katika eka moja anatoa tani 100. Hapa anahitajika factory nyingine. Na hapa miwa anachukua mwezi 50 ikiwa kwa shamba. Na mtu ameuza ng'ombe, amemaliza, sasa haina faida yoyote ambayo wanaipata. Wakati kwa serikali yako utukumbuke. Tuko na factory hapa. Tunaomba hii stima ambayo wanatumia huko, tunaomba hii factory iko hapa. Hii stima ambayo wanatumia huko watupee hapa katika maternity ya wamama, ili stima hii ya serikali ikipotea, hawa ya wamama anapatikana. Hiyo ndio kitu ambayo tunaomba bwana Mheshimiwa Konjela, Mheshimiwa Senator aongee na hawa wasungu watuwekee polti mbili tu na kuingia kwa hospitali. Hiyo ndio tunaomba. Alafu jambo lingine, sisi ni watu ya Azimio kweli kweli. Sisi tunasema baba, na mimi naomba nyinyi ya kwamba mnichague niwe mheshimiwa councilor, mheshimiwa MCA wake hapa.
Asante.
Hebu muinue mkono wale wanasema ni mimi natosha. Asanteni sana.
Haya, asante sana mzee. Haya. Sasa nataka kualika Lydia Masikonte ambaye anataka kuwa mbunge wa mama hapa Narok County. Haya, karibu mheshimiwa.
Niangalie. Nikisema baba mnasema Azimio. Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Nikisema inawezekana mnasema Raila State House. Are we together? Azimio. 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 Baba. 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 Na baba ni nani? Raila Amolo Odinga. Semeni asikie, Raila Amolo Odinga. Haya, mimi ningependa tu kusema neno moja. Natafuta kiti ya wakina mama katika hii timu ya Azimio. Wale ninapigana nao katika timu ya Azimio wako upande ya Ole Tunai. Sijui Tunai yako aje hapa. Mewan kaja ikununo tene. Tejo mikiyieu. Etejo mikiyieu. Nemeyieuni sii enkitok naibung'ita Ole Tunai enkeju neibung'ita enkoriong'. Entung'uai nena pii. Entegelu Lydia entito Lenti mama. Amu kaata entalipa naa kanyor intae nagira aomonu Emailidiayie. Etejo emailidiayie. Etejo dii emailidiayie. Nijojo kigira ashukoki, tunarudishia Raila Amolo Odinga asanti kwa kutupatia mama. Kore dii nai intomonok. Wamama mpo? Kaa dii oshi kias tenikinyor entoki? Emekisilili? Maisililia naa. Najo nchoo emayian intae Enkai.
Asante sana. Kwa kumalizia, kuna kijana hapa ambaye anachukua pahali ambaye Kenta amewacha, mbunge wa Narok North anaitwa Alan Mingati.
Oh, asante sana Bwana Junet. Vijana mpo? Mupo? Na mbona mnakaa baridi baridi? Semeni Raila. Semeni baba. Baba. Na Kenta je? Kenta. Nataka kuona mkono ya Kenta. Nataka nione mkono ya Kenta. Semeni Kenta. Kwa majina naitwa Alan Mingati, natoka Narok North, na huko tumesema baba Kenta Alan. Na Ledama pia ako huko pia ako sawa kabisa. Kwa hivyo tunasema vijana wa mama, kila mtu ape baba kura. Kura ni ya baba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante sana. Sasa nataka kumwalika seneta wa hapa anaitwa Ledama Olekina.
Haya. Haya vijana, tusalimiane wote. Tusalimiane wote. Yaani mko inge hivi. Hebu tuimbe kidogo. Haya. Baba, hapa watu ni wengi sana. Hebu mnionyeshe kura ya baba, kura ya baba, kura ya baba yote. Kura ya baba. Haya. Leo hii tulikuwa na mkutano kule Kilgoris. Viongozi tukazungumzia maneno ya Kilgoris na maneno ya Narok County. Hapa vijana wengi hamuna kazi, ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Hapa Mheshimiwa Rais, wananchi wanaishi hapa hawana stima nyumbani kwao. Ni si ni kweli? Hapa ile shida iko inaletwa na shida ya ile ya kutenga watu, kwa sababu hawa watu ni watu matajiri. Leo tumeomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akichukua hii kiti na kijana yake Ledama ako naye karibu, ama namna gani? Ahakikisha ya kwamba amekumbuka Wamasai, amewapatia 10% ya serikali ya Kenya. Tupate kama ni mawaziri wawili ama namna gani? Tupate kama ni ambassador 7 ama namna gani? Tupate pia mpaka head of parastatal karibu 27. Hii tunanyenyekea, na ndio ninaomba tafadhalini, mkisikiza ile mpango baba ako naye kwa sababu yenu. Healthcare, kina mama wanapatiwa afya mzuri, vijana kwa kazi. Hii vijana wote ambao hawana kazi hapo wanapewa shilingi 6,000 kila mwezi. Sasa situsaidie baba achukue hii kiti tafadhali. Sasa mi naomba hivi, leo haikuwa siku yangu kuja siasa, ilikuwa ni siku ya kulete baba. Mimi nitarudi hapa nikuje niwanyenyekee tena, lakini nataka kuambia kitu kimoja. Ukitoka hapa leo, pigia kila rafiki yako kila mahali yako, mwambie ule mtu atatuokoa peke yake ni Raila Amolo Odinga. Ile vitu yote ambaye tumesikia uchungu ambaye inafanyika hapa, mabarabara, hii mashida yote ambayo tuko naye, hatuna masipitali. Hiyo ni vitu ambaye baba amezungumzia. Amezungumzia kuhakikisha ya kwamba mnyi mko na hospitali nzuri. Namaliza nikisema hivi kwa sababu bado tuko na mikutano zingine mingi. Hii maneno watu wanapeleka porojo porojo huko ati Ledama asimame, hiyo ni maneno ya wale watu likijol tashala, ende jol tashala. Tashala. Itoning'o? Ayo najoki ntae tashala yiolo lekina naa kang'or kuna kishu ntarasi ontarasi. Naa kayieu naomon ntae pookin. Enchooki enkoriong' amu itakata isaliti ntae. Atipika oltau lai bata tenkaraki ele osho le papa o yieyio. Naa kaomon ntae ntarasi ajoki ntae embung'aki amu maing'ua ntae aata osiriri lolosho. Eilepie sii Enkai iltung'anak loojo Ledama entasho. Ilepie pookin. Basi, asanteni sana.
Haya, sasa ni wakati wa kiongozi wetu ambaye anaitwa Peter Kenneth PK.
Enosaen enosoba. Hebu nione jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba.
Nyote mko jeshi ya baba 100%. Basi yangu itakuwa mafupi, nimehakikisha hiyo. Niwaambie hivi, hata kule mlimani Kenya tumeanza kufuata baba sisi wote, tuko pamoja huko na ba. Na ndio juzi alipomteua Martha Karua, leo Ruto alienda huko, anasema mama moja, hata hawezi sema jina yake. Ana heshima kwa akina mama, vile hana heshima kwa mashamba yenu hapa, vile hana heshima kwa misitu yenu, vile hana heshima kwa rais, vile hana heshima kwa ba. Ule ni mtoto mtoovu. Tuko pamoja? Amekuwa desperado. Niwaambie hivi, unajua mimi hapa tumesoma na Ole Ronkei kule Starehe, ile profesa yenu tulisoma pamoja. Niwaambie hivi, mkichagua baba, hii nchi atajenga, yule mwingine atabomoa. Mkichagua baba atapambana na ufisadi, yule mwingine iko ndani ya ufisadi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mkichagua baba ataangalia maslahi ya watu wadogo wadogo, ataangusha bei ya chakula. Tuko pamoja? Lazima tuangushe bei ya unga, lazima tuangushe bei ya chakula. Na mimi nataka kuwasihi watu ya Kilgoris, tarehe 9 si mambo ya kucheza cheza. Tuko pamoja? Raundi hii si mche. Raundi hii tarehe 9 mwezi ya 8 ni Raila Amolo Odinga. Ati ni Raila. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.
Haya, asante sana Enoosaen oye. Sasa mko tayari kukaribisha gavana wa Narok County, anaitwa Mheshimiwa Ole Kenta, yuko hapa na akaribishe baba sasa.
Asante. Tusalimiane kwanza, mjambo. La kwanza ni kusema nina furaha sana kuwa na baba hapa leo Enoosaen. Lakini kabla sijasema machache, ningetaka kuambia kwamba niliwapea deputy governor hapa. Pigeni makofi. Kwa hivyo inamaanisha nimewafikiria sana na nimewapenda, nikawapea nyinyi namba 2 kwa county. Na pia kabla sijasema mengine, nataka muone viongozi wenu ambao wanasimama na mimi. Tafadhali ni viongozi msimame, wale wa Transmara, wale wananisimama na mimi. Kwa hivyo mnaona wale ambao wanaambiwa mambo ya UDA, hawa ndio viongozi wenu na wako na sisi na tuko kwa Azimio kwa baba. Wacha sema hiyo aseme moja ndio niseme kidogo ndio tumualike baba, sababu ndio nataka tusikie vile anasema.
Asanti Mheshimiwa the fifth, viongozi walioandamana naye, oltung'anak lole Enoosaen, mairorokinoto sii ntae. Kore nkaik e baba, mikono ya baba, mikono ya Kenta, Kenta, Oltetia, Kenta. Ashe. Baba, tunasema karibu Enoosaen. Mimi ni mwenyeji wa hapa kabisa, na ninaomba niwazungumzie tu kidogo, ingawaje leo sio siku yetu, niwaambie neno moja kwa Kimasai. Lomaasai entasupa, erorokoki oltung'ani pooki laadolita. Nekiutakiki nkaik enyorrata ajo kitii tenebo. Basi kitorikutuo baba naa enkolong enye ena, nitoning'o naa ajo aishoo paelong Mheshimiwa Ole Kenta nafasi mairiamari pokira paalo aaku oloti lenye. Ing'amumu na? Ing'amumu? Basi ayieu najoki ntae, eton aipot intae ang' maetu aok shai, kake entasheito maipik ake enakop esipata enye aisho ele payian pooki kura. Najoki ntae ore oltung'ani loloito aya olorika le president te Kenya neme likae leme Raila Amolo Odinga. Ontoto sii ntae nkaik e baba. Neeku ajoki ntae nanu ashe, eton ipuonunu ang', najoki ntae ombung'a yiok enkaina amu mekintukurru ntae. Ashe oleng.
Okay. La kwanza ni kumshukuru baba kwa kuwa na sisi leo hapa. Hiyo ni kutuonesha heshima kubwa na mapenzi. Na baba tunakwambia asante sana. Sisi watu wa Narok tumeamua kuwa kitu moja. Narok yote tumeamua kuwa kitu moja. Na tumeamua kusema tutasimama na ile serikali ambayo inakuja.
Na hiyo serikali ni serikali ya baba. Tumekubaliana? Tumesikia mashida yenu. Kwanza mambo ya sukari. Baba, utajiri ile iko hapa Transmara ni kama huko Mau. Mau huko Lokuto na mahali pengine. Kama kuna kaunti tajiri ni kaunti ya Narok. Lakini kumekuwa na shida ya kukosa uongozi wa maana. Tumekuwa na shida ya ufisadi. Hawa watoto wote wamesoma wako na degree, lakini hawana kazi na kaunti yao ni tajiri. Vijana, ningetaka kuhakikishia kitu moja. Tukiingia, baba ataingia serikali na nitakuwa chini yake kwa serikali ya Narok. Kitu ya kwanza ni kuhakikisha mko na kazi, sababu ni haki yenu kwa kikatiba. Mtapata kazi sababu ni haki yenu. Kina mama, tumesikia mashida zenu zote. Na mimi nilisema serikali yangu lazima wagawanye wanaume na wanawake, lazima tuwe kwa serikali sisi wote. La pili, mnasikia mambo ya sukari. Baba, nitakuja kukuomba na kunyenyekea kwamba kuna kitu inaitwa public private partnerships. Na tutahakikisha kwamba kama kaunti ya Narok tunashikana na serikali ya juu, tunashikana na investors, tunatengeneza kitu inaitwa public private partnership ambapo tutaweza kujenga mafactory na kila kitu ifanyike vizuri. Kama vile baba ulisema pale Kilgoris, hii pahali hii ya kaunti ni tajiri sana. Hapa ndio kuna kitu inaitwa dhahabu, lakini utajiri haionekani. Tunataka kukusihi, sababu madini ya serikali kuu ihakikishe kwamba ile madini inatoka kwa kaunti ya Narok Lolgorian inasaidia wananchi hawa. Kwa hivyo tunakuomba mambo ya mabarabara, ile feeder roads tunajua ni ya kaunti, lakini hiyo pesa inaenda kwa mifuko, dawa inaenda kwa mifuko, hakuna hospitali ambayo ina operate. Kaunti ya Narok ile department ina operate peke yake ni ile ya pesa tu ambayo watu wanapora, hakuna department nyingine inafanya. Kwa hivyo tumesema tukiingia tutahakikisha kaunti ya Narok inaendeshwa kwa vile sheria inataka na kuwasaidia wananchi. Tutahakikisha pia ile pesa inatoka Mara na mbali zingine zote ni ya kuwasaidia wananchi, sio ya kuporwa. Kwa sababu baba ako na nyinyi hapa na atawaambia vile atafanyia nyinyi. Ile tu nitakuhakikishia baba ni kwamba hawa wananchi wote wanakupenda. Na hii wananchi wote tuko hapa sababu yao. Na hii wananchi wote tutahakikisha wanapata haki yao kwa katiba. Na najua hiyo yote utatimiza. Kwa hivyo ile tunaomba nyinyi, hakuna haja ya kupoteza kura zenu. Tukae kwa baba na tarehe 9 mwezi wa 8 tupige kura yote tumnyiminie baba. Tuseme baba. Tuseme baba. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Kaomon ake enkaji e Maa, kinchoo ntae erikore, kitushokito ntae erikore. Ore paaku deputy lai naa kajo pee mintoki anyamalu. Pee kishukoki ntae erikore inyi. Itonyorraitie? Embung'a erikore inyi amu ore miatata erikore naa pirara ilaisinak amu mekure apa ishori ntae irkasin. Kulikae tung'anak ishori irkasin. Ekitoning'ote? Embung'ata naa entaa nabo nikisupport baba Raila. Kitoning'ote? Ashe oleng, metamayiana ntae Enkai. So baba, nakuomba piga makofi kwa baba.
Haya, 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 vijana